Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Na katika kipindi hiki sasa hivi tunaongelea sababu sasa za ile migogoro yenyewe inasababishwa na nini. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba miongoni mwa sababu ni kuchaguana vibaya, yaani watu wamechaguana tu mapenzi tu ya hawa nafsi, yani kupendana tu kusikokuwa na misingi. Mmekutana tu huko kwenye mama ntilie au shuleni, chuoni, barabarani au mtaani, basi mkaamua tu sisi twajuana, sijui kanunulia chipsi huyu, kanipa shilingi kadhaa, basi ikawa ni sababu ile. Maana hata kwenye mitandao utasoma utakuta eti mwanamke akikulipia nauli, sijui mwanamke mkenda sehemu akakulipia chakula, sasa eti ndio sababu ya mwanamke namna hiyo muoe. Hapana shekhe, inaweza kuwa yeye akupenda tu pale, ana jambo lake mwenyewe, hujui kwenye nafsi yake Pengine akuchagua akufanya vile akulainishe, kile ni chambo tu, uje tu katika anga zake, ana malengo yake. Cha msingi ni kama tulivyoelekezwa na dini, tulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo kama tutachaguana hivi au wanandoa watachaguana hivi hivi kama tulivyozungumza nyuma, kwa wale wanaofuatilia vipindi vyetu, ni muhimu sana kufuatilia vipindi vyetu, yani kipindi hatua kwa hatua, kuliko leo umefuatilia umeacha hiki kimepita nini, hutofaidika vizuri. Sasa watu wanaochaguana namna hii kama tulivyosema, ni mara moja penzi lile yani kuna nini, kushuka mara moja, ikawa upendo haupo. Mwezi mmoja tu, siku ngapi tayari maugomvi nini, kila mmoja kwa nini kanioa huyu? Kwa sababu mlikurupuka, mlioana kivoloa voloa. Na hali kadhalika mnapochaguana kimisingi hii ambayo si misingi ya kidini au misingi inayokubalika, hali kadhalika mkija mkioana ni muda mchache tu mtaona jinsi mlivyokuwa tofauti ya tabia zenu. Unashtukizia yule mwenzako, mbona tabia yake ni hii? Labda wewe ulijua ni mtu mkarimu, kumbe ni mtu mchoyo, mwakijo, Au ulidhani ni mtu mwenye tabia nzuri, mwenye kuniheshimu. Ushaingia kwenye ndoa sasa unamwona kumbe jamaa hata heshima hana, hata wazazi wake pia hawaheshimu. Ulikurupuka voloa voloa hiyo, Ni ule kule kupendana kwa vupu, kwa kufufurika kule kama kwa pips pia, mambo yamenani. Sasa hapa ndo unaona mwenzako mmeachana, aidha pia kielimu pia, naweza kuzungumza kielimu pia, Hata ile wanaita nini, sijui hobby, sijui tuzungumze nini Kiswahili sasa kinakuwa kuna maneno na yakosa. Yaani kumbe mwenzako labda apenda mziki sana, wewe wajua da huyu ndio mwenyewe, kumbe ni mtu wa kupenda sana mambo ya mziki. Umeingia ndo wakutana na mtu namna hiyo, yaani ulikurupuka, hukuangalia ukachunguza vizuri, haraka ya nini? Na pia matatizo yanapatikana au zinakuwa ni sababu za kuleta matatizo katika ndoa. Vile vile kuoana kutokana na mtu kupendezewa na uzuri wa mwana wa kike. Maana wanaoangalia uzuri sana ni wanaume, ndio wanawake nao wanaoangalia, wengine mpaka wasema huyu mume mwenyewe hana hata mvuto. Yeye anayesema mwenzie hana mvuto, yeye mwenyewe sijui niseme hana nini. Sasa hii kuoana pia kwa kuangalia zile beautiful, tunaingia kwenye ung'enge kidogo japokuwa hatujui, au wanasema handsome, yani kwamba mwana wa kiume yuko vizuri au mwana wa kike yuko vizuri, watu wakaoana kwa ajili hii pia. Ili ni tatizo hili. Baada ya muda, yani watagundua yule aliyeoa kwa sababu ya uzuri au aliyeolewa kwa sababu ya kutaka uzuri, baada ya muda za akagundua anna aljamal aljismi yahmilu qubhan nafsiyan. Muda mfupi baada ya kuoana anagundua sasa mtu kutokana na kumchagua mwenzake kwa uzuri aliokuwa nao, anagundua kwamba ni mzuri kweli, Mwana ameumbika pua pua, jicho jicho, shepu shepu. Watu wanasema kakamilika sekta zote. Mungu hakuumba hivi, aliyekamilika ni yeye mwenyewe. Alkamalu lillahi wahda, hakuna kiumbe aliyekamilika hivyo, kila mmoja ana kasoro yake. Alkamalu lillahi. We kama huioni kutokana na kupenda kwako, maana ambiwa ukipenda chongo utaona kengeza. Ndivyo ilivyo. Mwenye mapenzi haoni, hata kama macho anayo. Wenzio wamuona yule uliokuwa nao ni mbaya kweli kweli, lakini wana hakuna duniani. Ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukampenda mtu ukasema huyu unamuoa kutokana na uzuri wake, sababu ni uzuri. Kumbe pamoja na uzuri wake, kumbe amebeba roho mbaya kweli kweli. Ni mzuri wa sura, ni mzuri wa umbo, sekta zote zimekamilika kama vijana wanavyosema, lakini ana nafsi mbaya, ana roho mbaya. Wadigo wanasema ana roho nyifu, nyifu kabisa, roho mbaya. Au mtu alikubali kuolewa mwanamke, lakini kutokana na nini? Na utajiri, tamaa ya ule utajiri aliyokuwa nao yule mume. Huku mara nyingi wanaume waoa kutokana na uzuri, ndio mara nyingi inatokea hivyo. Wanawake nao mara nyingi hawaangalii uzuri. Wanawake mara nyingi wanaangalia njugulu, yani fulus. Watoto mna tabu nyinyi, Mwataka mkayachune mabuzi, sawa. Lakini haya mambo tulioyataja, kumuoa mtu kwa kutaka, kwa sababu ni mzuri. Sawa, uzuri unatakiwa, lakini tutakuja kuuzungumzia uzuri wa vipi. Kwa nini uzuri watakiwa ukiwa peke yake ule uzuri, au uwekewe na kitu pale ndio utakuwa una thamani. Na kuoana, kukubali kuolewa, au hata wewe mume pia kuoa, kwa sababu yule unayemuoa tamaa yako ni zile pesa alizokuwa nazo. Yule anayekuoa tamaa uliyokuwa nayo ni zile pesa alizokuwa nazo. Hebu hapa tufafanue kidogo, maana haya nayo ni sababu pia ya kuleta migogoro kwenye nyumba. Jamani, huu mgogoro watokea wapi? Pesa zipo nyumbani, mimi mzuri, mbona kuna migogoro? Hapana, sivyo hivyo. Wala usidhani kama uzuri wako ndo utaleta utulivu hapo nyumbani, wala usidhani kwamba pesa zako zitaleta utulivu hapo nyumbani, wala usidhani kumchagua mzuri ndio utapata utulivu nyumbani, hakutokuwa na matatizo, migogoro ya nyumba. Wala usione kumchagua mwenye pesa kwamba ndio utapata raha hapo nyumbani. Mwanangu, umekanyaga nyoka mkia. Aizaul mushahidun, wapendwa watazamaji wa Kishki TV, nataka hapa nishereheshe kidogo, walau biqalilin an sui likhtiyari liljamali au tharwa, yani nishereheshe kidogo kwamba hawa wanaochagua kwa sababu ya uzuri au wanaochagua kwa sababu ya fedha. Hebu nisikilize vizuri. Aljamalu fahasbun mushkila, kumwoa mke kwa sababu ya uzuri tu peke yake ni jitatizo hili. Hili ni kabad, ni tatizo. Uzuri tu peke yake, kwamba mimi namuoa huyu binti ni mzuri, huyu mwana bwana ni, na kweli wana wazuri bwana. Mwana akitembea apite ile barabara ya jamaa ile iko Tanga hii. Nazungumza kwa sababu ndo mara nyingi ile barabara ya jamaa wakati wa jioni ile, mtu atembea ule mkono weza kusema utakatika, maana ule mwili ile atakasur kule kujimwaga mwaga, basi wewe ukifanya mchezo utagongwa na boda boda. Au kwenye hizi barabara zetu hapa Dar es Salaam hapa, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Kishki, sijui Dar es Salaam jiji la gharama, sijui vipi na vipi vipi, lawama, kamwambie mama. Kuna wana wakipita umo barabarani, basi ile shingo utaitoa yote kwenye daladala au kwenye kigari chako kile.
Weza ukakatwa shingo na gari inayokuja huko. Hawa wana uzuri upo, lakini uzuri huu ni Mungu ameweka uzuri. Lakini alafu hiyo dini ya Allah ikatuelekeza ndiyo pamoja na uzuri, lakini kuna mambo ya kufanya huo uzuri uwe uzuri. Sio uzuri peke yake ikawa watosha mwanangu, ukenda ukakurupuka, utakujalia ukosi wa kukunyamaza. Waja kuambia watu huyu ana tabia mbaya, lakini watu wakwambia mwanangu mzuri na mlele, mwana mtaratibu. Hey, kumbe uzuri wa sura ubaya wa mashine. Nani uzuri ni uzuri wa rangi, ubaya wa mashine. Gari wapigiwa debe ili linakwenda Mwanza ni safi ukiliangalia nje marangi, lakini likitoka hapa mpaka likifika hapo Chalinze lishaharibika. Yaani kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze lishaharibika mara mbili. Mara gea haitaki kuingia. Usichague kwa mtindo huo. Kwa hiyo uzuri peke yake ni tatizo. Vipi? Watu wengi wanafahamu kwamba uzuri ni uzuri wa sura. Watu wengi, kathiru minan nasi yafhamu anna husna surati almar'a faqat huwa aljamal. Watu wanaona kwamba uzuri wa sura ile ya mwanamke vile alivyoumbwa, shavu, dodo, mwana akicheka humu mwabonyea, sura ya kuvuta ile, nyumba haikosi mabusu, haina ukame wa mabusu, maana busu huwa lapigwa sana kwenye sura nzuri, alafu ikatiwa na uzuri ile sura, maana uzuri wa sura nini? Tabasamu. Basi kuto ukitoka mamie njoo hamwa mamie ule ile sura, lakini ile sura peke yake sio uzuri kwamba unatosha ule. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala amatun mu'mina khairun min mushrika walau a'jabatkum. Wala amatun mu'mina khairun min mushrika walau a'jabatkum. Aya hii ndio tutakayoondoka nayo katika kipindi kijacho. Kwa leo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.